Asante sana viongozi wetu. Kwa majina naitwa Jacqueline Amadi, mimi ni kiongozi na mimi ni mkulima. Tukiangalia utafiti katika taifa letu linaonyesha ya kwamba wamama ndio wameshikilia katika population ni wengi, si ndio? Wamama si sisi ndio wengi? Lakini tuanze na vile tuko hapa hivi. Nafasi za wamama hata kuongea zimepatikana ngapi? Hakuna, si ndio? Hata hii yenye naongea nimejilazimisha. So tunaona penye tumeweka wanawake kama ndugu zetu ndio ambayo inafanya kuleta mess katika mielekeo yetu yote. Tunaomba ya kwamba Mulembe Nation ianze kuzingatia masuala yanayohusisha wanawake katika uongozi wao wote. Wamama lazima wapewe nafasi yao, maana hao ndio gurudumu la gari lolote. Tukiangalia hata hapa leo vile tuko, wamama si ndio majority? Na wamama ndio wanaamushwa kwa viti waende wakae chini, wanaume wakae juu. Hiyo kufinyilia wanawake ndio inafanya masuala ya Mulembe Nation haisongi mbele. Ukiangalia Azimio juzi imechagua viongozi, hakuna hata mama mmoja alipatiwa nafasi. Kiongozi Natembeya, wewe uko pale Azimio, naomba umuulize baba, wamama waliisha huko? Kwa sababu tuko huko na hakuna hata mama mmoja alipewa nafasi. Haya ndiyo masuala ambayo inafanya serikali yetu jumla inaendelea kuharibika. Tunaangalia vitengo kama sasa Women Enterprise Fund inakatwa tu na viongozi mumetulia. Hakuna mtu anaongelelea kileo. Umeongelelea kuhusu vile Nyeri wanapewa bilioni ngapi, lakini umeangalia wamama wanapewa nini? Wamefinyiliwa, na wao ndio mnataka wakuje wawapatie kura. Wamama ni kitengo ambao kimetumiwa vibaya sana nchini Kenya, kuanzia katika kanisa. Nimeona hata viongozi wa kanisa hapa hakuna wamama, wanakuja peke yao, lakini kanisani wamama ndio wengi. Wao wanatumiwa vibaya na wanasiasa. Tumewekwa kwa ile nafasi ya tunapokea tu handouts. Wamama ni wa handouts. Wamama hakuna kitu wanapewa. Kama Mulembe Nation, we must rewrite history. Women must be given opportunity to air out issues related to women. Otherwise, tutaendelea kubaki vile tuko hivi. Mulembe Nation cannot forge ahead without inclusion of women. Hebu tuangalie hapa viongozi wamekaa, tuhesabu wamama ni wangapi? Wako wangapi? Wengi ni wanaume. Leo nimeharibika kichwa, mbire murwe. Wamama ni wangapi? Countable, handful. Nimekuja hapa nimesimama almost how many minutes? Wanaume tu. Tusipo change muundo msingi, wamama ndio gurudumu ya mwongozo wengine. Mumeona vile Gen Z iliamuka, ilikuwa inachemuka. Saa hizi wamama tumeanza kuchemuka. Na kama Mulembe Nation, ni lazima masuala yanayohusiana na wamama yapewe kipaumbele. Tukianza na ukulima ambao tunaiita kwamba ni uti mwa mgongo wa taifa la Kenya. Yet wamama ambao wanalima ndio wamewekwa wanakaa kama chokora na ndio wanalinda taifa letu. Mimi nazungumzia ya kwamba wamama wapewe kipaumbele katika uongozi wetu na masuala ambayo yanahusiana na uongozi katika taifa la Kenya na Mulembe Nation. Asanteni.